Kwa nini iwe hivyo? Unachukulia rahisi eh?
Tayari imeshatokea Kamugisha. Kile ulichokifanya ni hatari sana, wewe hujui tu. Haya, sasa hivi uko ndani amezimia, analalamika kichwa kinamuuma. Huko unataka kufanya nini Kamugisha? Ni hatari. Yashatokea. Lakini mimi naomba niseme kitu. Naichukia pombe kwenye maisha yangu. Naichukia sana pombe. Singekuwa pombe mimi nisingetokewa na mambo kama haya.
Basi usilie, nyamaza basi.
Naipenda pombe.
Baby,
Yes.
safari yangu ya South Africa ishakaribia. Kwa hiyo kesho au kesho kutwa naweza nikasafiri. Lakini baby, mimi nakuacha. Naomba kitu kimoja unisaidie. Kunilindia penzi langu. Nafikiri unafahamu fika kwamba nakupenda. Na mara zote nimekuwa nakufundisha kwamba mapenzi ya kweli yanakaa hapa moyoni na sio mdomoni. Kwa hiyo nakuomba mpenzi wangu, unilindie penzi langu.
Usijali mpenzi wangu. Kiukweli mimi nakuahidi na nitaendelea kukutunzia penzi lako mpaka utakaporudi na kutimiza ulivyoniambia kwamba utanioa. Kwa hiyo lazima nikulindie. Hakuna mtu ambaye anaweza akazidi nafasi ya upendo wako kwangu.
Mara zote umekuwa na maneno mazuri sana kama jina lako lilivyokuwa zuri. Alafu hapa nakuacha mwenyewe. Alafu huyu Mambende, shit. Jina lake gumu sana. Huyu Mambwende mimi simuamini sana. Unajua yule kachangamka sana. Kwa nini usimwambie baba kule kipindi hichi ambapo mimi sipo hii miezi miwili awepo hapo wewe unakaa naye?
Ndio maana nakupenda mpenzi wangu. Kiukweli unafahamu kabisa katika mzazi wangu aliyobaki ni yeye peke yake. Na kunipenda haitoshi, lakini pia familia yangu pia unahitaji. Asante mpenzi wangu.
Nakupenda sana. Ila nakuahidi hata kama ofisi imetaka mimi nikae miezi miwili, ila nitakuwa nakuja kuja kidogo.
Sasa unaniachaje?
Nitakuwa nakuja kuja ndio nikutekenye, maana unapenda kutekenya. Da, Mambwende.
Naam boss.
Nimekuita hapa nina vitu viwili kama sio kimoja.
Ndio.
Cha kwanza nilikuwa nataka nikuage kwa maana mimi nasafiri.
Bosi. Haya wapi tena hiyo? Unaenda wapi bosi wangu?
Naenda mbali kidogo. Naenda nje ya nchi. Ni hivyo nitakaa kama mwezi au miezi miwili.
Mwezi au miezi miwili?
Ila alafu cha pili, humu ndani namwacha shemeji yako. Na unajua kabisa huyu ni mpenzi wangu ambaye nampenda sana. Na hamna mtu mwingine anayemwacha naye zaidi yako wewe.
Na wewe hii nyumba umeizoea vya kutosha.
Sana.
Unajua uingie wapi, utoke wapi, mambo yaende sawa. Si unanielewa? Alafu kitu ambacho nimekuitia hapa zaidi ni kwamba nataka nikiondoka uwe unamwangalia wewe mwanamke. Yaani kwa kifupi nataka wewe uwe kama kivuli changu.
Bosi, labda nikwambie tu kwenye swala la hilo swala la uangalizi. Mimi hapa ni mwangalizi mkubwa sana, na hapo ninakurudisha tena nyuma kwamba mimi nitakuwa jicho lako la tatu, sio simu, yani jicho la tatu kumwangalia shemeji.
Unajua wewe majirani zangu wote wanakuona kama huna akili timamu. Lakini mimi peke yangu ndo nakuamini na ndio maana nikakupa huu mkazi kwa sababu nakuamini Mambwende.
Sasa nikwambie kitu bosi. Yaani hao majirani wanaona na mimi chizi. Mimi si wanaona mimi chizi. Basi wao ndio chizi. Yaani ukimuona mtu anamchukulia mwenzie chizi au anamuona mwenzie chizi, basi yeye mwenyewe ni chizi. Machizi kwa machizi lazima wajuane. Yaani uwezo ukachukua kama wewe una hela, kwa mfano wewe una hela wewe hapo. Uwezo ukamuona mwenzio hana hela, lazima umtafute mwenzio ambaye anayo hela.
Huyu mwanamke mimi siku nitakaporudi wewe ndo uniambie kama ni mwanamke sahihi kwangu au sio sahihi, nioe au usioe. Na nakuahidi kama utaifanya kazi yako kwa uzuri zaidi, nitakuongezea asilimia ya mshahara.
Naam. Mungu akubariki sana. Sasa labda kitu ambacho nikuongezea tu bosi hapo. Mimi hapa. Mimi zamani nilikuwa naitwa pikipiki posta au champis. Unajua maana pikipiki posta?
Nieleweshe. Hapana, ni
Ni yule mtu ambaye anachukua maneno sehemu fulani anapeleka sehemu nyingine, anabeba mzigo au maneno kupeleka sehemu nyingine kwa faida, hata na hasara pia. Kondo mimi.
yaani kama mbea fulani.
Of course Mbeya eh.
Sasa huo umbea ndo mimi naohitaji zaidi.
Okay.
Mambwende, take care.
Naam.
Kuwa makini sana, nakuamini.
Thank you.
Okay.
Thank you boss.
Basi ngoja nikupe kidogo.
Ah, bosi, subiri, bosi, usinipe hela hapa bwana. Si hadharani hapa. Unanipaje hela rafiki yangu? Hela utalipia ndani.
Basi utachukua kwa shemeji yako.
Haina tabu. Ukinipa hela hapa kuna panya road bosi wangu. Watanichukua na mimi mwenyewe watanikaba, wataniua.
Yes, Bruce wewe.
Okay.
Samahani kaka. Nimepita hapa lakini nakuona uko peke yako na ukiwa unalia. Halafu ni barabarani. Unaweza ukaniambia una tatizo gani?
Dadangu, mimi sina thamani yoyote katika dunia hii. Sina matumaini ya kuishi tena hapa duniani. Sina ndugu, sina baba wala mama.
Pole sana. Kila mtu anapitia matatizo. Lakini naomba uniambie una maana gani?
Kuna ajali ambayo imetokea leo asubuhi. Ni ajali ya treni ambayo imemuua baba yangu na mama yangu. Yaani mpaka muda huu sielewi nipite njia gani. Sielewi nipite wapi ili niweze kupata fedha za kwenda kuwatoa mama yangu na baba yangu mochwari niende kuwazika. Sina msaada wote dada yangu kama unavyoniona. Labda niseme tu nina ndugu yeyote yule ambaye niko naye kwa upande wa wazazi wangu. Niko peke yangu kama nilivyo. Baba yangu na mama yangu ndo walikuwa ni msaada kwangu. Na unavyoniona hapa mjini nilikuwa natafuta kwa sababu ya wazazi wangu. Lakini sina mtu mwingine pia wa kumpambania kusema labda nina mke au mtoto. Nafsi yangu inaniuma sana. Niuma sana mama yangu.
Pole sana kakaangu. Narudia tena, matatizo tumeumbiwa sisi binadamu na wala sio hao wanyama waliokuwa mapolini. Naomba nikusaidie katika hili.
Nisaidie kivipi?
Nitakusaidia kuwatoa wazazi wako mochwari ili kuendelea na taratibu za mazishi.
Nashukuru sana dadangu.
Usijali.